Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika katika nchi ya Angola dhidi ya fcbravos, mchezo ambao Simba waliweza kutoa sare ya bao 1-1 na kuweza kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili. Basi fahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya Jumatatu kiliweza kuanza safari kutoka katika nchi ya Angola kwa ajili ya kurejea katika ardhi ya Tanzania. Hatimaye leo siku ya Jumanne, yani Januari 14 mwaka 2025, tunavyoongea hivi sasa, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuwasili salama katika ardhi ya Tanzania alfajiri ya leo. Na Simba Sports Club mara baada ya kuwasili, kocha mkuu Fadlu Davids ameweza kufunguka na kusema kwa sasa focus yao ni kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya CS Constantine, kwa sababu mchezo huo kwa upande mwingine Simba wanahitaji kupata ushindi ili kumaliza kinara katika kundi A, ambapo watakuwa wamepata faida kwa kuwa kileleni mwa msimamo wa kundi A.